Mtazamaji wa Manara TV, bado tunaendelea na utalii siku ya leo, tumepewa nguvu na United Nation Tanzania. Mkono wangu wa kushoto niko na Madam Didi, huyu anatokea kitengo cha habari UN Habari Tanzania. Yuko hapa kwa ajili ya kutupa muhutasari wa kile ambacho kinaendelea.
Tumewaleta hapa kwa sababu hapa Bagamoyo ni moja ya sehemu ambako kuna kumbukumbu za kihistoria kuhusu biashara ya utumwa. Sawa, eh? Na kwa namna ambavyo sisi tuna commemorate ama tunaadhimisha siku hii ni kwa kutengeneza ama tunasema kwa kusambaza ujumbe, lakini pia kwa kuwajulisha vijana yale ambayo yalitokea kipindi cha biashara ya utumwa. Sawa, eh? Tunaposema biashara ya utumwa ni kitu gani, inamaanisha nini? Hapa Bagamoyo hiyo biashara ya utumwa wao iliathirika vipi? Waliathirika vipi kama jamii? Lakini pia tuone zile sehemu ambazo zilikuwa zinahusika na biashara hii, si ndio, eh? Halafu pia baada ya kusikia labda tutapata mwanga na kuelewa ni kwa nini biashara hii ilikomeshwa na ni kwa nini muelewe kuhusu biashara ya utumwa, na kwamba mtakapokuwa mmepata huo ujumbe ama elimu hiyo isije hali hiyo ikajirudia tena huko mbeleni, si ndio, eh? Haya. Tumekuja hapa leo ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya kumbukizi ya biashara ya utumwa iliyofanyika miaka au miongo kadhaa ambayo imepita. Tuko hapa na wanafunzi kutoka shule tatu, kutoka Kibasila Sekondari, wanafunzi kutoka Chang'ombe Sekondari na wanafunzi kutoka Nzasa Sekondari. Lakini pia tuko na vijana kutoka asasi ya vijana ya Umoja wa Mataifa. Na lengo hasa la kuja hapa ikiwa kama sehemu ya kumbukizi hii muhimu ya biashara ya utumwa ni kuweza kuwapatia vijana hawa elimu na taarifa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kilitokea kipindi cha biashara ya utumwa. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunafahamu kwamba biashara ya utumwa ni jambo ambalo lilikuwa halifai, ni jambo la kibaguzi, na lakini pia ni kinyume na haki za binadamu, haki za msingi za binadamu. Kwa hiyo tunawafahamisha vijana hao tukielewa kwamba kwa wao kupata taarifa hii na kuelewa historia na yale ambayo yalifanyika wakati wa kipindi cha biashara ya utumwa, wanaweza kuzuia jambo hili lisiweze kutokea tena huko mbeleni. History ama historia ni sehemu ya masomo ambayo wanafundishwa. Kwa hiyo ukiachilia yale ambayo wanasoma darasani, hapa wanapata fursa ya kuona kwa macho na kusikia moja kwa moja kutoka kwa wanajamii ambao wanakaa hapa Bagamoyo, lakini wale ambao wanatunza maeneo hayo ambayo ni kumbukizi ya yale ambayo yalitokea kipindi cha biashara ya utumwa. Kwa hiyo hii ni nyongeza kwa yale ambayo wanajifunza darasani, na ndio maana tukapendelea kuwachukua wanafunzi kuja kuwaonesha kama msisitizo na kuwapatia fursa ya kuweza kuona kwa macho yao na kusikia kwamba yale yaliyotokea ilikuwaje na namna gani wao wanaweza wakachangia kuzuia yasitokee tena huko mbeleni.
Asante sana. Kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi ndani ya Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla, unaweza ukamuelekeza aiadhimishe vipi siku hii au anaweza akaadhimisha vipi siku hii?
Biashara ya utumwa kwanza kabisa ni jambo la ubaguzi. Tunasema mizizi yake ni ubaguzi. Ubaguzi wa rangi, lakini ubaguzi ule wa mtu mmoja kati ya mwingine. Kwa kuiadhimisha siku hii, mimi nawasihi tupinge ubaguzi wa aina zote, wa namna zote. Kwa sababu tukiweza kupinga ubaguzi na tukichukuliana kwamba sisi wote ni sawa, jambo kama hili la biashara ya utumwa haliwezi likatokea tena, kwa sababu utamwangalia binadamu mwenzako namna ambavyo wewe ungependa yeye akutazame. Kwa wale ambao hawajaweza kufika, vitabu bado vipo, maktaba bado zipo. Hata sisi Umoja wa Mataifa tuna maktaba yetu, tunawakaribisha. Unaweza wakafika muda wote wakapata kujifunza zaidi kuhusiana na biashara ya utumwa na athari zake.
Salam, tumeyazungumza mengi lakini kuna machache ambayo nataka nikukumbushe, ambapo tumeeleza kwamba unaweza ukaiadhimisha siku hii ya leo kwa kupinga ubaguzi wa aina yoyote. Vile vile kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kufika hapa, mmekaribishwa. Kuna malipo yoyote kwenye United Nations Library?
Hapana, ni bure kabisa. Unahitaji tu kuwa na kitambulisho na unaweza kuingia, unaruhusiwa.
Kitambulisho gani?
Kitambulisho chochote, kitambulisho kwa wanafunzi, kitambulisho cha shule, kwa wale ambao tuseme ni watu wazima kidogo, kama una kitambulisho cha taifa, leseni ya udereva, kitu ambacho kinakutambulisha wewe ni nani, ili uweze kupata ruhusa ya kuweza kuingia kwenye jengo la Umoja wa Mataifa Tanzania.
Wow, mtazamaji, hiyo ni tunu kwako sasa. Kama umepata bahati ya kutazama hiki ambacho tunakizungumza hapa mbele, basi usisite popote pale ulipo ndani ya Tanzania. Kama unaweza ukafika jijini Dar es Salaam, basi ni bure kabisa. Unaweza ukaingia kwenye maktaba za Umoja wa Mataifa na kuyafahamu mengi ambayo siku hii ya leo sisi tumeyafanya. Manara TV itaendelea kuwa pamoja na Umoja wa Mataifa kuanzia leo Awali na bado tutaendelea kuwa hapa kuhakikisha kila kinachoendelea eneo hili unakipata. Mtazamaji wa Manara TV, nipo na mwanafunzi ambaye yeye pia amebahatika siku ya leo kufika hapa Kaole, hususan Bagamoyo kwa ujumla, jijini Dar es Salaam, kujionea historia ya utumwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Unaitwa nani?
Naitwa Anisa Roberto, natokea Kibasila High School.
Ndio, Anisa Roberto, umetokea Kibasila High School. Unazungumziaje biashara ya utumwa barani Afrika?
Biashara ya utumwa si biashara nzuri sababu ni inapinzana na malengo ya humanitarian kama binadamu wote duniani. Kwa hiyo kama siku ya leo tunakumbuka wale victims ambao wamepitia slavery na tunajifunza kwamba kuna madhara ya slavery na kuna pia outcomes, kwamba tunaona kwamba sisi Africans tulikuwa strong enough, wali believe kwamba sisi ni strong enough ku fight through hardships, ndio maana wakatuchagua sisi. Kwa despite kwa kuna negativity lakini kuna positivity tunaipata.
Ambayo sisi tulikuwa ni majiant, ndio maana wakatuchagua sisi. Kwa sasa hivi barani Afrika tumesikia kuna utumwa mamboleo. Wewe unauzungumziaje?
Utumwa mamboleo mi naona ni kama watu wenyewe kutokuwa na self awareness, maybe teknolojia sasa hivi, globalization, watu wanaona kama vile hawawezi, wanahitaji msaada, wanakuwa sawa, wanapelekwa wanavyotaka wao watu wakubwa, kwa sababu ni wadogo. Kwa mimi nahisi kwamba watu wawe aware enough about their rights na watafika mbali.
Safari yako ya leo ambayo UN wamekuleta hapa, unadhani itakuwa na tija gani kwenye maisha yako ya kiwanafunzi na maisha yako ya kawaida duniani?
Siku ya leo nimejifunza kitu ambacho ninasoma shule, lakini hapa nimepata more evidence ambayo inaweza kanisaidia pia kwenye mitihani yangu na kanisaidia mimi kumuelewesha mwenzangu huko nje, mitaani, nyumbani. Tujifunze kwa kukumbuka na wenzetu kwamba walipitia machungu mwanzoni na tuweze kuyakataza mbeleni na kwa kila mtu.
Una nini ambacho unadhani Umoja wa Mataifa watakudai?
Ni kwenda kutoa ushauri na kuelekeza wale wenzangu ambao hawakuchaguliwa.
Asante sana. Umekuwepo hapa tangia asubuhi, ni nini ambacho umekuwa ukijifunza kuanzia unaingia hapa na mpaka sasa hivi tupo Kaole tutokea kule tulikotoka?
Nimejifunza mambo mengi, nimejifunza ni jinsi gani watumwa walivyokuwa wanaishi, lakini pia matatizo ambayo walikuwa wameyapata, kwa sababu historia ambayo pale tumepewa imetugusa kidogo. Yeah.
Historia gani hiyo?
Historia ya watumwa walivyokuwa wanachukuliwa na kutembea kutoka maeneo mbalimbali.
Mtazamaji haijui, sasa umwambie historia ilikuwaje?
Zamani wa Afrika walikuwa wanachukuliwa kama watumwa na Waarabu kutoka katika sehemu mbalimbali, kwa mfano kama Kigoma, Tabora, na wanakuja huku Bagamoyo, wengine wanauzwa kama watumwa kupelekwa hizo nchi za nje, lakini pia wengine wanasafirishwa kupelekwa kule Zanzibar.
Asante sana, asante sana, asante sana. Tunaelekea dunia, tunaelekea karne ya 22 na kuendelea huko. Unadhani kuna faida ya utumwa kurudi tena barani Afrika?
Faida hata hakuna.
Kwa nini?
Kwa sababu kitendo kwanza cha kuuza binadamu kama mtumwa ni kipo pia kinyume na ubinadamu. Kwa sababu binadamu sio bidhaa, kwa hiyo hatakiwi kuuzwa. Yeah.
Maoni yako kwa Mtanzania yoyote ambaye anakutazama?
Tujifunze historia yetu na tujue matatizo ambayo watu wetu wa Afrika wenzetu walivyopitia.
Okay, fine. Nikumbushe unaitwa nani na unasoma kozi gani shuleni?
Abdurazak Ramadhani Kingwande, Kibasila, HGL.
Mtazamaji wa Manara TV, hivi ndivyo Manara TV imeungana na Umoja wa Mataifa siku hii ya leo kukuangazia biashara ya utumwa barani Afrika. Tunakumbushwa kwamba kila ifikapo tarehe 25 ya mwezi wa tatu dunia inakumbuka kukomeshwa kwa biashara ya utumwa barani Afrika. Toka Bagamoyo, mkoa wa Pwani, Manara TV na ripoti, na jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Bye bye.